Today, I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. Nimekuja na hela ya muziki. Ya muziki. Nipe pombe ninywe kama mama. Kama ukiniacha nitapanda bajaji.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, afisa wa tawala za shule za St. Mary's campus ya Mbeya. Sisi tunamshukuru Mungu ni kwamba tumefunga mwaka wa taaluma vizuri. Toka tumeanza Januari, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda vizuri.
Kwa majina naita Mwalimu Spite Ephraim Mwansasu, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha hadi siku hii ambayo tumeona tuagane na wanafunzi kwa ajili ya likizo ya mwisho wa mwaka.
My school has a great environment used in learning. Our teachers are very hardworking and use different methods to teach us people so we can understand well.
My name is Dafroza Bodolo. My school, it has good discipline, it is performing well, it has many pupils, it has many teachers, and the teachers, they are making sure we are working hard. Thank you.
Dance, dance, dance.
Binafsi ninamshukuru Mungu. Ninaitwa Madam Mitness Kapesa, St. Mary's. Ninafundisha darasa la awali kabisa, ile ya kwanza ambayo inaitwa baby class.
Kiupekee watoto wameweza kufanya vizuri, wamefurahia, wanaimba, wote wameweza kusoma hizo sound, wameweza kuhesabu, wameweza kuandika vizuri kabisa. Kwa ni darasa ambalo nimelifurahia, ni darasa ambalo nimelipenda kulifundisha kwa furaha na kwa upendo kabisa, maana hao ni watoto kabisa ambao wanahitaji kupendwa kabisa. Kwa ni kutoka ndani ya moyo wangu nilikuwa nikiwapenda hawa na kuwafundisha, ndivyo nilikuwa naona matokeo kwao wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri wanapoenda darasa lingine, maana tuna madarasa matatu, la awali kabisa, middle na ile pre-unit kabisa. Kwa hiyo wengi wao wataenda darasa la pre-unit kwamba ili mwaka 2023 waingie darasa la kwanza. Kwa hiyo pia ninawakaribisha wazazi kutuletea wengine wale watoto kabisa, mtoto wako kwa anaweza kuongea, hata kama hawezi kuongea lakini umri wake unamruhusu kuja shule, maana ile kupitia kuongea na wenzake ndipo anaweza akaendelea zaidi, akakua zaidi, na katika mazungumzo na katika kusocialize na katika kusolve baadhi ya migogoro ambayo watoto huwa wanakuwa nayo. Kwa hiyo ni moja ya kukua kwa mtoto anapokusanyika na wenzake. Kwa hiyo usimwache nyumbani, wewe tuletee. Miaka 2.5 3 tunapokea na wanafanya vizuri, utaona matokeo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Aileen Jailos Mbogela, ni mwalimu wa middle class Green. Tumefika mwisho wa mwaka. Kwa upande mwingine na huzuni kwa sababu darasa langu nilikuwa nimelizoea, nilikuwa nimewazoea wanafunzi wangu. In short wanafunzi walikuwa vizuri, japo mwanzo ulikuwa mgumu, lakini mpaka tulipofikia hapa mwisho wa mwaka watoto wangu walikuwa vizuri, nilikuwa nafurahi nao, tuna enjoy, walinipenda, niliwapenda. Ninachotaka kusema kwa mwaka unaokuja, Mungu akitujalia, walimu watakaowapokea watoto hawatajutia, na niko tayari kupokea watoto wengine, nao nitawatrain kama nilivyowatrain hawa. Na ninachopenda kuambia wanangu, nawapenda sana, na Happy New Year and Merry Christmas.
Kwa majina naitwa Mwajuma Mohamed, ni class teacher wa middle class blue. Darasa langu lina watoto mchanganyiko. Kuna wale ambao tunasema ni fast learners, slow learners na wale ambao wako medium. Tangu tumeanza Januari mpaka sasa hivi tunapofikia wakati wa kufunga shule, wamefanya vizuri. Wapo walioanza vibaya, lakini sasa hivi wamefanya vizuri kabisa kiasi kwamba nasema wamefanya ni wonders. Actually walioyafanya darasani wamejifunza mengi, wanaondoka wakiwa wameiva kiasi kwamba hata wanavyoingia darasa lingine wako vizuri, kwa sababu wanajua kuandika, wanajua kusoma, wanajua kuhesabu. Kwa hiyo hata darasa lingine hawezi kupata shida.
Is your school name? Which class are you? Who is your class teacher? Kwa jina anaitwa Madamu Asia Anthony Nyagawa, ni mwalimu wa shule ya St. Mary's hapa Mbeya. Ninafundisha darasa la pre-unit ambalo linawaandaa watoto kwenda darasa la kwanza. Namshukuru Mungu, darasa la mwaka huu lilikuwa vizuri. Watoto tulipokea wakiwa hawawezi, wengine kusoma, kuandika, kuhesabu. Lakini tumejitahidi, Mungu amenisaidia, tumewafundisha, wameweza kuelewa. Yaani hivi wanavyoenda darasa la kwanza, wanaenda wakiwa wanajua kusoma, kuhesabu, kuandika, hata kupaka rangi pia wanajua. Namshukuru sana Mungu, darasa lilikuwa zuri, watoto wameweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwezi, mitihani yao ya temu, hata huu mtihani wa mwisho wa kufunga mwaka pia watoto wamefanya vizuri sana, ambapo imewasaidia wote kwenda darasa la kwanza. Ninapenda kuwakaribisha wazazi ambao mnatusikiliza kutoka hapa LOLEZA TV.
Mtuletee watoto tuwafundishie, tuko vizuri. St. Mary's na walimu wazuri tuliobobea, tunaweza kukulelea mtoto kutoka miaka 3 hata hadi miaka 5. Tuko vizuri upande wa nasari, tunawakaribisha sana sana sana, mtuletee watoto mwakani. Tumejipanga vizuri, tutawafundisha watoto wataelewa vizuri, wenyewe mtakubali.
Kwa majina naitwa Mr. Imani Anyeluse Mwaigaga, ni mwalimu niliyekuwa nafundisha pre-primary ambao wanajiandaa kwenda darasa la kwanza. Na tangu tumeanza Januari wanafunzi walikuwa wachache, lakini kadri siku zinavyoendelea huwa wanaongezeka. Na kitu ambacho nilikipenda kwa upande wa darasa langu ni ile wanafunzi wanavyoanza Januari huwa wanapenda sana kujifunza vitu, na kadri siku zinavyoendelea huwa wanaendelea kuwa wadadisi zaidi kulingana na umri wao unavyokuwa unaendelea, na pia hata wenyewe udadisi unaongezeka. Na hivi nasikitika sana kwamba wanaondoka kwenda darasa lingine, lakini najua watakuja wengine ambao pia nitawatengeneza kuwa kama wale wanafunzi wa mwanzo. Kwa hiyo nawaombeni wazazi, mtuletee wanafunzi, tutawafundisha maadili mema, pia tutawapatia ujuzi mzuri. Asante.
Kwa majina naitwa Philbert Emela Msanga, ni mwalimu wa Pre-Unit Blue katika shule yetu ya St. Mary's International Mbeya. Awali ya yote tunamshukuru Mungu hasa kwa mwaka huu 2021 kwa sababu tulianza salama na tumeumaliza mwaka wa kimasomo salama. Hivi leo ninavyozungumza tarehe hii 7 tunafunga na wanafunzi wa kutwa hapa shuleni na tunaelekea kabisa kumalizia vipindi vyote na tunaelekea kufunga kabisa siku ya kesho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumeanza salama na tumemaliza salama. Katika swala zima la kimasomo kuna changamoto mbalimbali kwa sababu tunawahudumia watu na wakati mwingine basi tunaletea wanafunzi kwa kuchelewa, lakini bado mzazi anataka mafanikio mazuri kwa wakati huo huo. Mimi niipongeze shule yetu, tunajitahidi vile tunavyoweza na kwa asilimia kubwa tumefanikiwa. Nikitolea mfano darasani kwangu kuna wanafunzi ambao nimewapokea mpaka mwezi wa 10, katikati ya mwezi wa 10. Lakini tunamshukuru Mungu wamefanikiwa kumaliza salama na wamefanya vizuri pia. Kwa hiyo tunawakaribisha pia na wengine katika mwaka 2022 ambao tunaamini kwa neema za Mungu pia tutauanza na tutaufikia katika mwaka mzima wa kimasomo. Basi tunawakaribisha. Shule yetu ni among of the school which is our best. Ni shule ambazo ziko bora na zinatoa elimu bora. Kama slogan yetu inasema quality is our motto. Kilicho bora ndicho ambacho tunakitoa kwenye shule yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya shule ya St. Mary's International Mbeya tunawakaribisha wote.
Goodbye, grade 1. Welcome 2022. We love you. Mwah. Welcome, St. Mary's. And may God bless
My name is Madam Dana Teresa from St. Mary's International School, Mbeya campus. The year 2021, I was the class teacher, grade 1 blue. Well, it was a very special class. Every class, every student is special in their own way. They were very special class, hardworking, motivated, self-driven, disciplined. It was a very smooth year, and I thank God for that. I thank the parents for their cooperation, the administration, for all the efforts they put towards ensuring that it was a smooth year, that our work, our stay at the school was smooth. Thank you so much. To my students, my pupils, I'll miss you so much. I'll miss having you in class, but I release you, move to grade 2, work hard, put God first, put more effort in your studies, continue being disciplined, continue with the effort you put towards your studies. May God guide you always. May you continue to be attentive students, hardworking, just like you have been. Wherever you go to in your future endeavors, I wish you all the best. Goodbye 2021. Looking forward to receiving the new grade 1 blue 2022. Thank you, and may God bless you. Amen.
Mr. Amos, class teacher of grade 2 Red 2021. I've been very happy and privileged to be with those pupils for the whole year. They have been cooperative. We have done a lot, and we thank God for that. Sincerely speaking, I'm going to miss these pupils because they have been an inspiration in my class. They have done a lot. They have really made me believe that I'm a good teacher, because whatever I've been teaching them, they have been doing it rightly. And they have been answering questions properly. They have been challenging me. They have been good for sure. And I'm really going to miss them as they will go to the next class, grade 3, 2022. And I believe that God is going to bless them, and whatever that they will do next year will be successful because they have been good for sure. Thank you so much, and may God bless you. Have a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much.
We are here to celebrate the end of the year party for this achievement of tackling the grade 2 content and successfully achieving the objective. Welcome.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alfred Ilanda. Mimi ni mwalimu wa taaluma katika shule za Mtakatifu Maria. Wengine wanapenda kuita kwamba St. Mary's International Schools. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza ametupa uhai, pili ametuzawadia wanafunzi. Shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zina wanafunzi wengi. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na hivi tunamshukuru pia Mungu kwa kutufanikisha kumaliza mwaka wa masomo vizuri. Tumefanya mambo mengi ya kitaaluma na mengine nje ya taaluma. Tuna kila sababu ya kumshukuru yeye. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya wazazi kuwalipia watoto wao ada na hatimaye wanaenda kuingia madarasa yanayofuata katika mwaka ujao. Kwa tunaendelea kuwasihi wazazi waendelee kuwatunza watoto wanapokuwa nyumbani, kipindi cha likizo wasiwe nao mbali. Dunia ina changamoto nyingi sasa hivi, waweze kuwalinda watoto dhidi ya maadui. Na hivi wakawaombee pia kwa Mungu waweze kufanikiwa katika masomo yao. Wasisahau kwamba mwakani mapema tarehe 17 shule zinafungua, na hivi wajiandae kuwalipia ada ili watoto wasipate matatizo ya kutolewa madarasani wanapokuwa wanakosa ada. Na hivi Tutawashukuru sana wazazi na tutaendelea kuwaombea ili waweze kupata uchumi wao uwe imara, waweze kuwalipia ada wanafunzi. Asante sana, niwatakie likizo njema wanafunzi wetu pamoja na maisha mema na kipato kwa wazazi wetu. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Ndunguru, ni mwalimu wa usafiri shule ya St. Mary's International School, na leo ni mwezi wa 12 ambao tunafikia hatima, kwa maana kwamba tunahairisha mwaka wa masomo mpaka mwaka 2022. Lakini katika kipindi hichi ambacho nimedumu madarakani, nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kitengo hichi nimefanikisha kwenda vizuri mpaka kipindi hichi. Aidha, ni tumeweza kufanya mafanikio mengi tu tumeyapata. Tumeweza kusafirisha wanafunzi kwa wakati na mwaka mzima wanafunzi wamefika salama na wamerudi salama, hatujaweza kupata tatizo lolote lile. Japo changamoto kidogo kidogo hizo hazikwepeki. Changamoto zipo ambazo ni shukuru. Pindi tulipokuwa tunapata changamoto ni mara moja ilikuwa inaripotiwa kwangu na mimi nachukua maamuzi nini kifanyike au tufanyeje ili kuweza kuhitimisha lengo letu la kuwasafirisha watoto na kuwarudisha salama. Changamoto hizo ndogo ndogo ni kama vile maybe gari kuharibika, hiyo ni chombo cha moto kuharibika, hiyo haikwepeki, ni vitu vya kawaida. Lakini nishukuru lingine, tumeweza kusafirisha wanafunzi madarasa yote toka nursery, primary na secondary, wote wameweza kwenda study tour na wamejifunza vilivyo vingi kwa vitendo. Kwa hiyo mpaka kipindi hichi kwa kweli sina la ziada zaidi, ni mshukuru tu afisa utawala Madam Ngonyani kwa sababu yeye ndiye msimamizi na yeye ndiye aliyeniwezesha mimi hata kukimudu hichi kitengo. Asante sana.
Noeli Benjamin Kashinje ni mwalimu wa chakula hapa St. Mary's. Shule yetu inatoa chakula kizuri sana. Watoto wanapokuwa wanarudi likizo, wanarudi nyumbani wakiwa na afya njema na tele. Shule yetu inatoa milo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, asubuhi watoto wakishafika shuleni tunawapatia uji wa lishe kuanzia chekechea mpaka sekondari, wote wanapata uji wa lishe. Baada ya hapo tunafuata na chakula cha mchana. Chakula cha mchana inategemeana na ratiba husika, lakini kiufupi tu ni kwamba kwa wiki watoto wanakula pilau mara 2, wali mara 4. Chakula chetu ni kizuri sana. Watoto wanakula cha kutosha, wanashiba, wanafurahi kama unavyowaona afya zao ziko vizuri. Lakini pia baada ya masomo ile saa 9 kamili watoto wote wanakuja bwaloni wanapata chai na scones moja. Hii inakuwa ni kama stasa ya kuwawezesha kurudi mabwenini kuosha nguo zao na kuoga. Baada ya hapo wanarudi kula chakula cha jioni. Na hii ni kwa ajili ya watoto wa bweni tu ambao wanapata chai ile saa 9. Lakini pia madarasa yale ambayo yanakuwa kwenye mitihani, kwa mfano darasa la 4 na darasa la 7.
Kwa kweli nawashukuru walimu, nawashukuru wazazi na wote waliohusika katika kufanikisha mwaka huu. Nipende kuchukua nafasi tena kuwashukuru madereva ambao Safirishia watoto kuanzia Januari hadi muda huu. Kama mnavyoona, tulikuwa na mabasi mengi sana ambayo yalikuwa na idadi ya kufikia 20. Lakini tangu tuanze Januari hadi tunapomaliza siku ya leo hatujapata ajali yoyote, na wanafunzi wamekuwa salama kila wanapokuja na kurudisha majumbani. Madereva wamekuwa ni watu wakarimu sana. Kwa kweli haya yote ni kutokana na Mungu ambaye yeye ametuwezesha. Namshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza mtaala wote, watoto wetu wamesoma na wako tayari kuingia mwaka unaokuja. Kwa naomba nichukue nafasi tena hii kuwashukuru sana wazazi waliotuamini. Wazazi ambao kwamba St. Mary's ni mahali pazuri pa kuleta watoto wasome, waelewe na wayaishi yale ambayo wanafundishwa. Kwa hiyo wazazi, tunaendelea kuwaombea afya njema ili Mungu akitujalia mwakani tuendelee kuwa pamoja nanyi, kwa sababu tumeona mengi ambayo tumefanya kwa ajili ya watoto wenu. Pale ambapo tuliwakosea wazazi, tunaomba mtusamee, na yale mazuri ambayo tuliyafanya basi tuongeze ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Kama kuna sehemu ambayo tulikosea, ofisi zetu ziko wazi, njoni, tutapokea ushauri wenu, tutapokea kutukosoa ili tuendelee kufanya vizuri, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma bora, sio bora huduma. Kwa karibuni sana na Mungu awabariki. Mungu wetu tunamwamini aendelee kuwa mwema kwenu na kutubariki ili mwakani 2020 ukawe mwaka uliojaa baraka tele na mambo mazuri kwa ajili ya maisha yetu ya leo na ya baadaye. Asanteni sana, mbarikiwe wazazi.
Toka tumeanza Januari, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda vizuri, ingawa kibinadamu tumekutana matatizo mbalimbali pamoja na kupoteza baadhi ya wazazi na walezi kupitia ugonjwa huu wa Uviko 19, lakini tuliendelea kuwatia moyo watoto na wengine walikuwa madarasa ya mtihani, lakini tunamshukuru Mungu hata wale kwa mfano darasa la 7 matokeo ambayo yameshatoka wamefaulu vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunatoa wito tena kwa wananchi, serikali inapotangaza kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, watu wasimame vizuri, wafuate masharti. Kwenye watu wengi watu wavae barakoa. Sisi huku kanda za nyanda za juu kusini, mkoa wetu wa Mbeya, watu wanapenda sana kusalimiana kwa mikono, na hata kwenye misiba watu wanasalimiana kwa mikono mpaka wanakumbatiana. Nitoe wito tu kwamba jamani, kuna baadhi ya mila kwa sasa hivi kutokana na magonjwa haya yanayokuja ambayo yanaonekana kabisa tiba ni ngumu, ila kuzuia kupo, basi tuache zile tabia au desturi zetu ambazo zinaendelea kutupa shida kwenye familia zetu. Kingine nitoe wito kwa wazazi kwamba wajitahidi na wao kujizuia wao kama wao, kwa sababu watoto wanawategemea, familia zinawategemea. Kwa hiyo wajitahidi kujikinga na ugonjwa huo Uviko 19 ili na wao waweze kuwa salama. Tuangalie tu Mwenyezi Mungu atasema nini. Kingine mimi nawatakia kila laheri wanafunzi, wafanyakazi wa St. Mary's, walimu pamoja na wasio walimu, na hata wazazi wetu pia. Heri ya mwaka mpya na Christmas iwe njema. Wajiandae vizuri mwishoni mwa mwaka kwa sababu shule zinafungua katikati ya mwezi Januari. Unajua katikati si rahisi kupata hela. Kwa hiyo wajitahidi mwishoni mwa Disemba hii watu waanze kulipa ada za mwaka 2022. Vinginevyo Mungu atubariki taifa letu la Tanzania, taifa lenye amani. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu tu. Amina.